Thamani.
Kabisa kabisa.
Si kama tumeelewana vizuri? Wale wenzangu ambao mlifika Chamazi, niseme tu miaka 10 iliyopita au miaka 5 tu, mtakuwa mashahidi kwamba ardhi inapanda thamani kila itwapo leo. Kwa hiyo ni vizuri katika uwekezaji ambao huwa haumtupi mtu ni ardhi. Kwa hiyo mahali ambapo unaweza ukawekeza na pakakulipa ni kununua nini, ndugu zangu? Ardhi. Wakina mama mko hapa mnapokea vikoba jamani. Msiende kuvunja, msiende kufunga mitaa. Tunaenda kufunga mitaa eh? Tusiende kwenye vigodoro. Umepokea milioni 2, umepokea milioni 1, umepokea 500,000. Hakikisha unawekeza. Tena uzuri wa Nufaika, unaweza ukawekeza kidogo kidogo, si ndio mkurugenzi? Ameniambia kwamba wao unaweza ukaanza kulipia ardhi yako kidogo kidogo. Kwa hiyo wewe mama ambaye una vikoba 5 na unajua kila kikoba labda napata 500,000 tano, tayari hapo una shilingi ngapi jamani? Na milioni 2.5, si ndio? Kwa hiyo hakikisha kwamba unawekeza sana. Lakini vile vile pia kikubwa ambacho ninazidi pia kuamini ni juu wa uaminifu wa hii kampuni. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaombe sana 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 tuendelee kwenda Nufaika ili tuweze kunufaika katika eneo la ardhi. Nizidi kuasisitiza sana Nufaika, tuendelee kushirikiana na serikali. Katika risala yenu mmesema kwamba ni watu ambao mna comply na sheria na taratibu zote za nchi. Tunaomba tuendelee hivyo, kuendelea kucomply na taratibu pamoja na sheria za nchi. TRA muwe vizuri, manispaa muwe vizuri, kila mahali muwe vizuri, mtaendelea kuwajengea imani wananchi. Na kwa kufanya hivyo, mimi nikuhakikishie, sisi kama serikali tutaendelea kuwa mabalozi wenu. Na mimi afisa tarafa nitakuwa balozi wenu wa kujitolea pale ambapo mtaendelea kufuata. Najua mnafuata, lakini pale ambapo mtaendelea kufuata taratibu za nchi. Lakini vile vile pia ninaamini kwamba tunaomba na nyinyi mtusaidie. Kuna makampuni huko ya vichochoroni, si mnayajua? Si ndio? Tunajua migogoro yake hapa ni mingi. Tunaomba makampuni ambayo hayajulikaniki hata serikali ya mtaa, makampuni ambayo hayajulikaniki hata kwa mtendaji wa kata, lakini yako ndani ya eneo husika, lakini ngazi za kiutawala ni kweli wanaweza kuwa wametimiza kila kitu, lakini namna pekee, kwa sababu katika maeneo yetu kuna ngazi za utawala, tunaotaka kutoa rai yale makampuni ambayo yanafanya kazi katika kata yetu ya Chamazi na katika tarafa yetu yote ya Mbagala, kuhakikisha kwamba yanajitambulisha kwenye mamlaka husika kuanzia ngazi ya mtaa na kata, ili tuwajue. Sio wakati wa migogoro tunaweza kutafuta ili kampuni X limetoka wapi. Leo hii mimi ukija mgogoro Nufaika ni dakika moja tu, nampigia mkurugenzi, si ndio? Mkurugenzi, huku kuna 1 2 3, huku kuna mwananchi analalamikia jambo fulani. Inakuwa ni rahisi kuweza kukusaidia wewe mwananchi. Tumeelewana vizuri wananchi eh? Kwa hiyo ni vizuri yale makampuni ambayo yanafanya kazi ndani ya tarafa yetu, lakini vile vile yanafanya kazi katika eneo hili la Chamazi, tunaomba sana mfike serikali za mitaa mtambulike, mfike kata mtambulike, tuwajue nyinyi ni wakina nani, mnafanya nini na shughuli zenu shughuli zenu zinatendekaje katika kata yetu.
Na sisi kama Nufaika kuanza kufanya utaratibu wa kurudisha katika jamii ya kile tunachopata, basi tunaangalia angalau kidogo kuweza kurudisha katika jamii. Tumeshafanya katika maeneo mbalimbali, lakini mwisho wa siku sasa tukasema nyumbani ni nyumbani na ibada njema inaanzia nyumbani. Safari tunaianza katika siku ya leo, japo tulishaanza kufanya. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo tumeweza pia kurudisha, kwa kile tulichokipata kwenye jamii, ambao hao wanajamii pia wameweza kutupatia kile ambacho tunacho, na sisi tumefanya tukasema tunaenda kurudisha kwenye jamii. Tumeweza kurudisha kwenye jamii kwenye upande wa dini, msikitini. Tumeweza kurudisha kwenye upande wa makanisani. Lakini pia leo tumefanikiwa pia kuweza kurudisha upande wa hospitali kwa wenzetu, hasa wale ambao hawana uwezo. Pia tulienda kama Nufaika timu nzima, tukiwa na timu yetu tuliweza kwenda kurejesha. Tulifanya huduma kuweza kuwahudumia akina mama, sijui nitumie lugha gani, akina mama huko kwenye chumba cha kina mama ambacho kina baba haruhusiwi. Tumeweza kufanya jambo ambazo sisi tunasema tumefanya jambo tu, lakini pia tumeweza kufanya jambo kama sisi Nufaika kuweza kuhakikisha siku ya leo wale tuliowakuta katika hospitali ya Mbande, tuliowakuta katika hospitali ya Mbande kwa muda ule aliyokutana na hiyo bahati, tumeweza kufanya malipo kwa watu wale tuliowakuta watu 17 kuwalipia dawa na kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika katika hospitali hiyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumeona kwamba tunaweza tukavirudisha katika jamii kadiri ya uwezo wetu, lakini pia tumeendelea kutembelea kwenye vituo vya watoto yatima kama Nufaika Best Land Company kuweza kurudisha, lakini pia sisi tukiamini ni sehemu ya ibada kwetu. Tunafanya hayo pia tukiamini ni sehemu ya ibada. Yapo tutaendelea kuyafanya na mengine tutaendelea kuyafanya kimya kimya bila kujua, kwa sababu tunaamini ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo tumefikia huko na tumeamua kufanya hivyo na tumeanza rasmi, na naamini kwa uwezo wa Mungu tutakuwa na kitengo rasmi ambacho kitakuwa kinaenda ndani ya miezi 6 kuweza kurudisha kwenye jamii. Ndio taratibu tumejiwekea. Hatuna fedha nyingi sana, bado tunatembelea mikokoteni, lakini kwa kicho tulichokipata ambacho tunakipata kama Nufaika tumekiamulia kukifanyia vile, naamini pia Mungu naye atatusaidia kwa kukifanyia kile.
Nimeitiwa hapa kwa ajili ya kukabidhi tu zawadi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Ndugu wafanyabiashara, raia, wadau, viongozi meza kuu na wanakikundi wenzangu Mbasowo. No, nimeomba niseme kwa niaba yenu, wana Mbasowo wamenipa salamu kwako mkurugenzi. Mambo mengi ambayo yanafanywa na mkurugenzi Nufaika Best Land Company ni pamoja na ulezi wa kikundi chetu sisi wana Mbasowo, yaani Mbande Sokoni Women's Group. Kwa hiyo kama mlezi wetu wanasema wao wanafurahi kuona baba yetu mlezi anafanya mambo ya kijamii, na vile vile wanasema wanamuombea dua yeye na crew yake na viongozi wake wote wa soko na crew zima, kamati yote ya soko.
Nufaika Best Land Company ni kampuni inayojihusisha na uuzaji wa viwanja kwa bei rahisi na ukopeshaji wa viwanja bila riba kwa malipo ya kidogo kidogo katika maeneo mbalimbali ikiwemo kata ya Mipeko na vitongoji vyake, kata ya Tambani na vitongoji vyake, pamoja na ujenzi wa nyumba kuanzia ramani, msingi, boma, upauaji, ufugaji wa umeme, tiles, rangi, yani tunakuwa na contractor ya kukujengea nyumba na kukukabidhi ikiwa imekamilika. Kampuni hii ilianzishwa rasmi mwaka 2022 na kusajiliwa individual kisheria na kupata vibali vya serikali tukiwa chini ya mkurugenzi wetu ndugu Ernest Julius Maziko. Ofisi yetu iko Mbande Magenge katika mtaa wa Mbande, soko la Mbuyuni, kata ya Chamazi, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.